Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Mpina mara baada ya kukatwa na CCM, Mpina amekuwa akitweet katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mpina amekuwa akiongea maneno mengi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na sasa Mpina hii leo kaibuka na jingine jipya kabisa ambalo tuko nalo hapa katika meza yetu ya siasa hii leo. Sasa wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Bongo Super Media kila siku. Na bila kupoteza muda, wacha nikisome kile ambacho Luhaga Mpina aliyekuwa mbunge wa Kisesa alichokiandika katika ukurasa wake wa mtandao wa X. Mpina kaandika hivi, na nukuu sasa: tukisema hakuna uhuru wa maoni mnabisha, upo. Tukitoa maoni kuthibitisha uwepo wake mnakasirika na kututisha. Mnataka nini? Mwisho wa kunukuu. Hapa Mpina anasema kwamba yeye akisema ama watu wengine wakisema ya kwamba hakuna uhuru wa maoni, watu wanakataa, wanasema uhuru wa maoni upo. Na wenyewe sasa wakisikia hivyo kwamba uhuru wa maoni upo, basi na wao wanaamua kutoa maoni yao. Na Mpina anasema kwamba ukitoa maoni kuthibitisha kwamba uhuru huo upo, watu wanakasirika na kuwatisha. Akauliza mnataka nini? Hicho ndicho ambacho Mpina anakizungumza hapa na kukimaanisha. Hapa anasema kwamba uhuru wa maoni unasemekana upo, lakini ukitoa maoni watu wanakasirika, watu wanawatisha watu. Je, kweli kuna uhuru ama hakuna uhuru? Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, unaweza ukaniandikia hapo maoni yako katika sehemu ya comment. Unahisi uhuru wa kuongea, uhuru wa maoni upo nchini ama haupo? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Lakini pia ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Bongo Super Media, mtazamaji usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Tukutane tena katika video nyingine mtazamaji wa Bongo Super Media. Bye bye. Mpaka wakati mwingine tena, chao.